وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس، أيها المسلمون، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. Ndugu zangu Waislam, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwa hakika zimepita takriban Ijumaa 4 baada ya kumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala katika Jumaa ya leo kwa unyenyekevu kabisa atutakabalie saumu zetu tulizofunga ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na atutakabalie visimamo vyetu. Na tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, na hatutaacha kumuomba, atujalie kuwa miongoni mwa wale ambao walioachwa huru na moto na wale ambao walioipata na kuidiriki Lailatul Qadri. Ama khutba ya leo, ndugu zangu wa Islam, unwani yake inasema: Endeleeni, endeleeni kufanya kila ambalo ni la kheri, na endeleeni kufanya matendo yaliyo mema. Istamiru fi fi'li alkhairi wal amalu salih. Endeleeni, kwa sababu kuna baadhi ya watu wengi Ramadhani imemalizika na wao kwao amali njema zimekwisha. Kuna baadhi ya watu Ramadhani imemalizika, Ramadhani imekwenda zake, matendo ya kheri yamepotea. Hilo ni jambo lisilofaa. Ndiyo sababu leo napenda tujikumbushe unwani hii sote kwa jumla, tuendelee kufanya matendo yaliyo mema, kwani Allah subhanahu wa ta'ala ametuwekea wazi ndani ya Qur'ani pindi aliposema alladhina amanu, wale ambao walioamini, wamemwamini Allah subhanahu wa ta'ala na wakamwamini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama na wakamfuata, waamilu salihati, na wakafanya matendo yaliyo mema, na wakaendelea kufanya vitendo ambavyo ni vizuri. Allah azza wa jalla anasema tuba lahum, basi furaha ni ya kwao. Wao ndio watakaopata kesho siku ya Kiyama mambo ambayo yatakayo yaburudisha macho yao, wa husnu maab, na mujue marejeo mema yatakuwa ni ya kwao hawa ambao wanafanya matendo yaliyo mema. Kwa hivyo endeleeni ndugu zangu Waislamu, tusiache kufanya matendo mema, Tusiache kufanya mambo ya kheri, kwani kadhalika ndani ya Qur'ani Allah subhanahu wa ta'ala amesema katika Suratu Nahli, man amila salihan, yoyote yule ambaye atafanya matendo yaliyo mazuri, min dhakarin au untha, awe mwanamume au awe mwanamke, mwanamke au mwanamume, wanaofanya matendo ambayo ni mazuri, wa huwa mu'minun, ilhali ya kuwa wana imani ya kikweli kweli. Allah azza wa jalla anasema kwa hawa watu ambao wanaendelea kufanya matendo mazuri, fala nuhyiyannahu hayatan tayyiba, Allah azza wa jalla atawapa wao maisha ya utulivu, atawapa wao maisha yaliyo mazuri. Na maisha mazuri, ndugu zangu Waislam, si kwamba uwe wewe utapawa mali mengi au utapawa nguvu ya kujenga majumba mengi au uwe na mashamba mengi, lakini inatosha kabisa maisha mazuri ni Allah akuwezeshe wewe uwe unamsujudia mara tano, Allah akuwezeshe wewe uwe unampwekesha yeye. Kwa hivyo haya ndiyo maisha bora katika ulimwengu huu. Wala najziyannahum ajrahum, kisha Allah anasema tutawalipa wale watu ambao wanafanya matendo ambayo ni mazuri ujira wao, malipo yao, bi ahsani ma kanu ya'malun, tutawalipa mazuri zaidi kwa sababu ya yale walokuwa wanayafanya. Bali haya munaoyafanya hayawezi kukadiriwa yakawa sawa na yale malipo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala atawalipa. Enyi ndugu zangu Waislam, endeleeni, wala tusiwe wavivu na tukarudi nyuma tukaacha kufanya amalun salih, tukaacha kufanya mambo ya kheri. Allah azza wa jalla kadhalika katika Suratu Tauba aya 105 anasema Allah subhanahu wa ta'ala kumwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ilikuwa wamekusudiwa wale watu ambao waliomkhalifu Rasulullah siku zile, lakini baadhi ya wanachuoni wanasema hii ni khitabu liljami', inahutubiwa yani kwa watu wote waweze kuzinduka na kupata faida yake. Aya inasemaje? Allah azza wa jalla anasema kumwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, waqul i'malu, sema ewe Muhammad, uwaambie waja wangu, i'malu, fanyeni amali njema, i'malu, fanyeni yale ambayo yanamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, fasayara Allahu amalakum, Allah azza wa jalla atayaona matendo yenu, Allah subhanahu wa ta'ala atayashuhudia matendo yenu, wa rasuluhu wal mu'minun, na mtume wake pamoja na waumini. Lakini kubwa zaidi katika aya hii ambayo inashtusha nyoyo zetu ni kwamba Allah azza wa jalla anasema wasaturadduna ila alimil ghaibi washahada, fanyeni amali lakini mujue amali zenu hizo zikiwa ni nzuri au zikiwa ni mbovu, Allah azza wa jalla kwake yeye tutarudi. Allah anasema tutawaregesha nyinyi kwa Mola ambaye ni alimil ghaibi washahada, mjuzi wa mambo yaliyofitikana, mjuzi wa mambo ambayo yaliyo waziwazi kabisa. Fayunabbiukum bima kuntum ta'malun, ili watu wakapawe habari ya yote yale ambayo walioyafanya. Ndugu zangu Waislam, tuendelee kufanya matendo ambayo ni mema, kwa sababu tutarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Isiwe bidii yetu ni kwa misimu. Misimu inapoingia iliyo bora ndiyo tunakuwa sisi mstari wa mbele kufanya amalun saleh. La, tusifanye hivyo, kwani Allah subhanahu wa ta'ala ametuumba sisi waja wake, akatuleta katika ulimwengu huu si kwa sababu nyingine, ametuleta ili tuweze kumwabudu yeye. Na nyote ni mashahidi, munaisoma Qur'ani masaa 24.
Allah anasema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, hatukuwaumba sisi hawa majini wala binadamu ambao ni sisi, lengo kubwa na shabaha ya kuumbwa kwetu ni kuja kumwabudu Allah azza wa jalla, bali tumeletwa katika ulimwengu huu ili tuje tufanye amali njema. Enyi ndugu zangu Islam, baada ya amali unayoifanya kumbuka ya kwamba iko siku utarudi kwa Allah azza wa jalla ili ukalipwe kwa yote yale ambayo uliyoyafanya. Wale watu ambao waliowema, watu ambao ni wa mafanikio katika ulimwengu huu, zaidi wanakuwa ni wenye kuzitangulizia nafsi zao kheri kwa ajili ya kesho akhera, na hiyo kheri unayoifanya itakuwa ni akiba nzuri kwako wewe. Bali wale watu ambao ni mashaqiyun, watu ambao ni waovu, wanatangulizia nafsi zao shari, ndugu zangu Waislam, waliyadhu billah. Na hiyo shari siku ya Kiyama itakuwa ni mwisho mbaya kwako na itakuwa ni hasara. Na ndiyo sababu Allah subhanahu wa ta'ala akatuambia ndani ya Qur'ani pindi alipoapa kwa kusema wal asri, na apa kwa wakati wa alasiri, innal insana lafi khusrin, hakika ya mwanadamu, hakika ya wanadamu wako katika hasara. Wanadamu wote wako katika hasara, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akawavua wale watu ambao wamemwamini Allah subhanahu wa ta'ala na wanaotenda matendo mazuri, hao wameokoka na hiyo hasara. Akasema illa alladhina amanu, isipokuwa wale walioamini, wa amilu salihat, na wakafanya matendo yaliyo mazuri. Hivyo basi ndugu zangu Waislam, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala na mujue ya kwamba annakum mulaquh, nyinyi mutakutana na Mola wenu siku moja, mutakutana na Mola wenu akawalipe kwa yote yale ambayo nyinyi munaoyafanya. Na hizi amali njema ambazo tunakumbushana na kuhimizana tuwe ni wenye kuzifanya, ndugu zangu wa Islam, ndizo zitakazokuwa rafiki yako ndani ya kaburi. Wal amalu salihu huwa rafiqul insanu fi qabrihi. Usirudi nyuma kufanya amali njema, kwa sababu utakapotiwa ndani ya kaburi utabakia na amali yako. Mwanadamu anapoondoka katika ulimwengu huu anafuatwa na mali yake, anafuatwa na watu wake, na anafuatwa na amali yake. Akishazikwa mali yake inarudi, watu wake wanarudi, na hakuna atakayekubali azikwe pamoja na wewe. Lakini amali yako ndiyo itakuwa mwenzio ndani ya kaburi lako. Ewe ndugu yangu Muislamu, utaneemeka ndani ya kaburi ikiwa matendo yako yalikuwa ni mazuri, na utakuwa ni mwenye kupata adhabu ikiwa matendo yako yalikuwa ni mabaya. Na ndiyo mmoja katika wale wenye hekima akasema, la yanfa'u al-insanu fi qabrihi, mwanadamu hatonufaika katika kaburi lake isipokuwa kwa mambo mawili, illa tuqa wal amalu salih, isipokuwa kwa ucha Mungu wa kikweli kweli na matendo yaliyo mema. Istamiru fi fi'li alkhairi wal amalu salih, endeleeni ndugu zangu wa Islam, mambo ni kama haya tunayaona, kufanya matendo yaliyo mazuri. Haya matendo mazuri ambayo tunayataja leo ndugu zangu wa Islam, ndiyo ambayo atakuja kuyatamani yule mtu ambaye anatolewa roho yake, almuhtadharu fi siyaqi almaut, mtu ambaye anatarajia kuondoka duniani. Huyo wakati huo atayatamani matendo mema, atatamani. Wakati wa kutamani hakuna na wakati wa kufanya hakuna. Atatamani aregeshwe tena duniani ili aweze kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa wingi. Ya Rabbi, natamani niregeshe duniani niweze kukithirisha kuleta dhikri kukutaja wewe, lakini wakati uko wapi? Atatamani mja kama huyu aregeshwe duniani ili akithirishe kuisoma Qur'ani, lakini wakati uko wapi? Wakati umepita, roho inatolewa. Atatamani aregeshwe duniani ili aweze kusimamisha sala. Subhanallah, wakati uko wapi? Atatamani aregeshwe duniani Aweze kuwafanyia wazazi wake ihsani, lakini wakati uko wapi? Atatamani wakati roho inatolewa aregeshwe duniani ili aweze kuunga kizazi chake alichokikata, lakini wakati uko wapi? Hakuna nafasi hiyo siku hiyo. Atatamani, atatamani na matamanio yake yatabakia bure. Na ndiyo Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani anatuambia, hatta idha jaa ahadahumul maut, mpaka mmoja wao yatakapomfikia mauti. Allah anasema nini? Qala, atasema wakati huo, rabbi rji'uni, ewe Mola wangu niregeshe mimi duniani, la'alli, ili nipate mimi kufanya a'malu salihan fima taraktu, niregeshe duniani Mola wangu. Roho inatolewa, unababaika, uchungu ni mwingi, unasema maneno ambayo hayafiki popote. Niregeshe duniani ili nikafanye yale matendo mazuri niliyoyawacha, ewe Mola wangu. Bali katika sura nyingine Allah anatuambia hali ya kutukumbusha, atasema mja kama huyu, Rabbi, ewe Mola wangu, laula akhartani ila ajalin qarib, ewe Mola wangu hunicheleweshei kidogo muda wangu mimi ukaniregesha duniani, fa asaddaqa wa akun min salihin, ili niweze kutoa sadaka na niwe miongoni mwa watu ambao waliowema. Wakati wa kurudi uko wapi? Wakati wa kufanya matendo mema uko wapi? Ulishindwa huko nyuma, sasa roho inatolewa, ndiyo unatamani. Bali akaambiwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, siku ya kiyama itakuwaje? Akaambiwa, walau tara idhil mujrimuna nakisu ruusihim inda rabbihim. E Muhammad, lau utawaona wale watu ambao ni waovu, watu ambao ni wakosefu siku hii ya kiyama, namna watakavyokuwa wameinamisha vichwa vyao chini kwa udhalili mbele ya Mola wao. Watu watakuwa ni madhalili. Kwa nini watakuwa ni madhalili? Kwa sababu walipuuza kufanya matendo mema, walipuuza kufanya kila ambalo ni la kheri. Watasema siku hiyo, Rabbana, ewe Mola wetu, absarna, sisi tumekwisha kuyaona haya, si mzaha, wasami'na, na tumekwisha yasikia, farji'na, basi turegeshe tena huko duniani, na'mal salihan, ili tukafanye matendo yaliyo mazuri. Inna muqinun, kweli Mola wetu sisi sasa tuna yaqini. Wallahi hakuna nafasi hiyo. Na hiyo ndiyo siku watakumbuka mengi waja wale wakosefu, waliyadhu billah, waseme lau kunna nasma'u au na'qilu ma kunna fi ashabi sa'ir. Watajuta, lau tungelikuwa sisi huko duniani ni wenye kusikia maneno ya haki, au tungelikuwa ni wenye kutia akilini yale ambayo tunayoambiwa, ma kunna fi ashabi sa'ir, hatungelikuwa sisi miongoni mwa watu wa motoni. Lakini wakati uko wapi? Istamiru fi fi'li alkhairi wal amal salih, musipuuze kufanya matendo yaliyo mema ndugu zangu Waislam, kwani haya matendo ambayo ni mazuri, matendo mema, watakuja kuyatamani wale watu ambao watakaotupwa ndani ya moto wa Jahannam, waliyadhu billah, watayatamani. Allah kadhalika anasema, kwa sababu moto wa Jahannam ni adhabu ya Allah, kwa sababu moto wa Jahannam unachoma, unaunguza na unababaisha nyoyo za waja. Allah anasema watakapotiwa humo, wahum yastarikhuna fiha, watakuwa ndani ya moto wa Jahannam wanasaga meno na kupiga kelele wakiwa ndani ya Jahannam, waliyadhu billah, huku wakisema rabbana, ewe Mola wetu, akhrijna, tutoe katika huu moto, na'mal salihan ghaira alladhi kunna na'mal, uturegeshe duniani, uturegeshe ulimwenguni, ili tukafanye yale matendo mema ambayo hatukuwa sisi tukiwa ni wenye kuyafanya. Wewe uko ndani ya adhabu, unaomba kwamba uregeshwe ulimwenguni.
Waambiwe awalam nuammirukum, kwani huko ulimwenguni hatukuwapa muda wa kutosha? Miaka 20, miaka 30, miaka 40, miaka 50, miaka 60, 70 mpaka 100. Huu ni muda wa kutosha, kwani hatukuwapa? Ma yatadhakkaru fihi man tadhakkar, wa kuweza mtu kukumbuka yale ambayo anaoambiwa. Wajaakumun nadhir, bali wakatumilizwa waonyaji wengi tu ulimwenguni ili kuwapa mawaidha na kuwapa mwongozo ulio sawa. Hili haliwezekani nyinyi kutolewa hapa muregeshwe duniani. Fadhuqu, basi onjeni adhabu leo hii. Fama lidhalimina min nasir, hakika wale madhalimu hawatapata wa kuwasaidia. Enyi ndugu zangu Waislam, matendo mema yamefungamanishwa na malipo. Unaposoma katika suratu Yasin, Allah azza wa jalla siku ya Kiyama atawaambia waja wake wazi wazi, falyawma la tudhlamu nafsun shay'a, basi leo hakuna yoyote atakayedhulumiwa hapa na kitu chochote. Wala tujzauna, wala nyinyi waja hamutalipwa illa ma kuntum ta'malun, isipokuwa kwa kile mulichokifanya. Tufanyeni yaliyo mazuri tukapate malipo yaliyo mazuri kesho siku ya Kiyama. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur. Alhamdulillah, alhamdulillahi alwahid alahad alfard as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Enyi ndugu zangu Waislam, na malizia khutba hii ya pili kwa mjadala uliotokea baina ya mtu mwema ambaye ni Fudail ibn Iyadh. Fudail alikutana na bwana mmoja akamwambia, kam atat alaik, una miaka mingapi hivi sasa, umri wako umefikia kiasi gani? Yule bwana akamwambia Fudail ibn Iyadh, 60 sana, mimi nina miaka 60 sasa. Sikilizeni kwa makini ndugu zangu Waislamu. Qala Fudail, Fudail akamwambia, fa anta mundhu 60 sana tusiru ila rabbak yushaku an tablugh, unafahamu na kujua ya kwamba tangu ulipozaliwa mpaka hivi umefikia miaka 60 unaelekea kwa Mola wako na umekaribia kufika kwa Mola wako. Maneno mazito haya. Yule bwana akasikika akimwambia Fudail, inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Sote tunajua maana yake kwamba sisi wote ni wa Allah subhanahu wa ta'ala na sisi wote kwake yeye tutaregea. Fudail akamuuliza, ataarifu tafsirahu, hivi wewe unasema inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, unaelewa na kufahamu maana yake? Yule bwana aliponyamaza, Fudail ibn Iyadh rahimahullah akamwambia maana yake, faman arafa anna Allah annahu lillahi ba'd, yoyote yule ambaye atakayejua yeye ameumbwa na Allah na yeye ni wa Allah subhanahu wa ta'ala, wa anna ilayhi rajiun, na kwamba yeye atarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, falyalam annahu mawqufun, yule anayejua fika kwamba tutarudi kwa Allah azza wa jalla na sote ni wa Allah, basi ajue kwamba atasimamishwa kesho mbele ya Allah. Waman alima annahu mawqufun, na yoyote yule atakayejua kwamba kesho mbele ya Allah atasimamishwa, falyalam annahu mas'ulun. Anaendelea kueleza nani? Fudail ibn Iyadh akimpa darsa yule bwana maana ya inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Kwa hivyo yule anayejua kwamba atasimamishwa mbele ya Allah ajue ya kwamba yeye ataulizwa kesho siku ya Kiyama.
Waman alima annahu mas'ulun, na yule ambaye atakayejua kwamba mimi kesho nitaulizwa na Allah azza wa jalla, falyuidda lissuali jawaban, atayarishe jawabu ya maswali atakayoulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Hakikatan ndugu zangu Islam, haya ameyathibitisha Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba unyayo wa mtu hautaondoka siku ya Kiyama isipokuwa ataulizwa kuhusu maisha yake. Utaulizwa umri wako uliopitishaje, utaulizwa nguvu zako ulizitumiaje, elimu yako uliitumiaje, mali yako uliichuma vipi na uliitumia vipi. Ndiyo Fudhail anachukua katika maana ya hadithi hii akimpa mawaidha huyu bwana. Yule bwana aliposikia maneno haya akamwambia, famal hila, basi nitumie njia gani, nitumie ujanja gani ili nipate kufaulu siku hiyo? Qala yasiran, Fudhailu akamwambia ni njia nyepesi tu. Qala ma hiya, yule bwana anauliza ni njia gani nitakayoitumia ili niweze kuwa perfect katika kujibu maswali siku hiyo. Qala Fudhail akamwambia, tuhsinu fima baqiya, fanya matendo mema katika umri wako uliobakia. Na hii ni mawaidha kwetu sote. Hujui utaondoka kesho au sasa au kesho kutwa au mwaka ujao. Sasa huu wakati wako uliobakia usiuchezee, fanya matendo ambayo yaliyo mema. Yughfaru laka ma madha wa ma baqiya, Allah atakusamehe wewe madhambi yako yaliyopita na yaliyobakia. Mawaidha mazuri kabisa haya ya kutupa moyo sisi tujue ya kwamba tutarudi kwa Allah, na ikiwa tutarudi kwa Allah tujue kwamba tutasimamishwa, na ikiwa tuna uhakika tutasimamishwa tujue kwamba tutaulizwa, na ikiwa tutaulizwa tuweke jawabu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala abdika wa rasulika Muhammadin wa ala alihi ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma inna nas'aluka 'ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa 'amalan mutaqabbala. Allahumma rabban nas mudhhib al-ba's ishfi anta ash-shafi la shifaa illa shifاؤك شفاء لا يغادر سقما ولا ألما يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.